Karibu, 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 karibu.
Kaka.
Ah, Tracy.
Unaendeleaje?
Toto visumbufu nyewe, ndio umefika leo.
Nimefika.
Ah, baba.
Shikamoo.
Ah, ndio. Ah, angalia mgongo wa tatu.
Ah, we jamani,
Joka umo.
Kaka. Asante kaka.
Vipi lakini unaendelea?
Mimi naendelea vizuri. Umeanguka anguka mbona?
Unaona una roho mbaya miguu ya watu.
Kumbe niweke huku.
Niambie.
Safi.
Za maisha.
Salama.
Kuona cha kudeka sasa, kudeka.
Na mimi nakuona.
Sasa leo kunitembelea bwana wewe.
Kaka, vipi una simu nyingi? Mimi niko mpaka simu ndogo alafu wananiambia sina.
Sasa wewe chiti kasimu hapa kakali kabisa 4G unyama sijui 5G.
Nataka na simu ndogo.
Ndogo na mliki sisi wazee tuna mambo mengi, unaona?
Nataka mbona nyingine naziona huku.
Na bana kwanza kunitembelea kwenye utaki. Yaani kunitembelea mpaka hivyo na shida. Ah wewe, sikupi simu.
Mizunguko mambo mengi. Alafu ukiangalia na ujana huu.
Karibuni jamani. Naona umeletea mgeni bwana.
Ndio nimekuletea mgeni.
Yeah.
Si ndio huyo?
Ndio nimemleta ili umuone.
Basi safi, mimi nakuja kwa mikono miwili. Ila sasa anawahi kuamka sasa kama wewe au ndio?
Mara hayo. Yaani kaka naye kwa
Blaza, mimi niko vizuri. Yaani mimi mapema kabisa. Tracy ananifahamu.
Nataka niulize maswali kidogo, interview inaanza, naomba usiniingilie maana ukiniingilia tu. Au basi. Sasa kijana, hivi ni mwenyeji wa Mbeya hapa hapa au umetokea mikoa wenzetu mingine mingine?
Naam, blaza. Ah, kaka, mimi sio mwenyeji wa hapa Mbeya. Mimi nimetokea Kigoma. Kule ndiko nilikozaliwa. Kule ndio nyumbani.
Kigoma. Mbali. Ya karibu hapa ndo Mbeya. Japo sijajua Mbeya kuja kufight vile yale unaliwe au ulikuwa kabisa una plani yako nikifika Mbeya nitafanya kazi au nitafanya hivi au nitafanya kiasi fulani.
Hapa Mbeya kuna rafiki yangu anaitwa DC. Ndiye ambaye nilimfuata, niliwasiliana naye akaniambia njoo kuna kazi nitakushirikisha. Lakini naona nimefika hapa kila nikimpigia simu hapatikani, nikituma message hazifiki. Nikajiingiza katika biashara zingine ndogo ndogo, harakati za mtaani, lakini naona hazinipatii kipato.
Okay.
Nikaongea na Tracy akaniambia na kaka yangu nitakuconnect naye atakusaidia. Ndio tupo hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo DC anafanya kazi gani yeye?
Ah, DC anajishughulisha na biashara kubwa kubwa hapa mjini. Watu wanamfahamu sana.
Basi sawa, haina shida. Mimi nimekuja kwa mikono yote miwili.
Asante sana.
Kitu ambacho napenda ni userious na kazi mzee. Muda sana. Of course saudi yangu tunafungua kuanzia saa 2 kamili. Vipi lakini labda una idea ya kunyoa?
Ah, sio sana lakini ninahisi nitaweza.
Basi safi, mimi nimekuja kwa mikono yote miwili.
Nashukuru sasa.
Safi. Basi hilo limeisha bwana.
Wangu. Unajua sasa hivi umekuwa busy sana.
Siko hata busy.
Kweli bwana, upo busy sana, yaani nakutafuta muda mwingi nakuta. Unanipiga piga tu chenga. Shida nini?
Majukumu baba.
Majukumu gani? Mpenzi wangu, unakuwa na majukumu kwangu kweli? Nasema tuonane, unaambia si nini kweli mpenzi wangu?
Mambo ya kifamilia.
Kweli? Sawa bwana, lakini sio hivyo bwana, mimi ni mpenzi wako. Nikiwa na wewe na enjoy. Unaona?
Uswazi.
Sawa.
Ehe. Kuna kitu nimekumbuka.
Shida.
Unajua kuna mume ananifuatilia sana. Au sijui anatafuta nini kwangu. Shangaa naenda sokoni, ananifuata nyuma. Amefika sasa hivi hadi nyumbani, hadi nashangaa.
Anakufuatilia anafika mpaka nyumbani? Yaani mimi mwenyewe sijawahi kufika nyumbani kwenu, yeye anafikaje?
Sijui. Lakini ananifuata, yani mshangaa natoka sokoni hadi naelekea nyumbani. Nashangaa yuko nyuma.
Ha?
Hata simuelewi.
Oe. Huyu muuni gani anayekufuatilia hivyo wewe?
Yule mkaka unakumbuka nilikwambia alinipoa simu? Alafu akanirudishia. Yule yule. Ni kibaka kibaka hivi.
Ndio yaani ndio anakufuatilia anafika mpaka nyumbani kwenu.
Yeah. Nini sasa?
Wewe unaona nini hapa? Yaani mtu anakufuatilia, yaani wewe unafika hatua unampeleka mtu nyumbani kwenu.
Mimi ananifuata.
Alafu mimi hapa sijawahi kufika. Hata kama nakufuata sasa, wewe ndio maana hujui hata njia za kumfikisha mtu. Bwana wewe ushanikera hapa.
Sasa mimi Ananifuata. Nifanyeje sasa?
Wewe anakufuatiliaje? Mpaka anafika nyumbani kwenu, maana si umeenda naye?
Nimeenda naye, mimi ndo nimemuita.
Sasa wewe kama anakufuatilia sokoni, si kila sehemu ambapo huko. Wewe unafikiri hiyo atakuwa anamfuatilia? Mbona sikuelewi lakini wewe. Unajua ushanichanganya unajua hapo.
Wewe leo katiza kuja kwetu nani? Wewe.
Hebu bwana usiniongeleshe bwana.
Wewe.
Vipi? Umechanganyikiwa?
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie na jambo moja kwa naomba nishukuru mzee. Naomba kumkabidhi mtu au kumwambia mtu kama nimekufa na kuomba niko chini nikiwa kumkabidhi mtu. Au simwambie.
Game over.